Basi wakati mnakaa, naomba nikukaribishe tukalisikie neno la Mungu. Niko tayari kwa ajili ya kuhubiri, niko tayari kwa maombi na maombezi. Karibu sana. Ni ratiba ya kusikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Ni ratiba ya kusikia Mungu anahitaji nini tufanye. Ni ratiba ya kusikia neno lake Mungu. Na sasa tutakuwa na somo linalosema kuharibu yale yaliyokuchelewesha. Hapa ndipo tutakapopata ujumbe wa Mungu akisema na nafsi yako, akisema na maisha yako, akisema na wewe katika ujana wako. Kuharibu yale yaliyokuchelewesha. Inawezekana yapo yaliyokuchelewesha kufika kwenye nafasi. Robo ya kwanza inawezekana ulipaswa uwe umefika wapi, panapo nafasi ipi, lakini inawezekana katika robo ya kwanza hukufika. Lakini leo kile kilichosababisha usifike panapo nafasi, leo ni zamu ya kuking'oa.
Amen.
Inawezekana ulipaswa ufike katika wastani kimasomo kadhaa, huo wastani hukufika, ukachelewa kufika wastani. Ndio maana mwingine ulipaswa usiende likizo, ubaki, kwa kuwa wastani hukufika. Inawezekana ulicheleweshwa kufika. Unaweza kulicheleweshwa na tabia. Tunataka Bwana aingilie kati. Kama ni tabia iliyokuchelewesha, leo tunashughulika na hiyo tabia. Yeye aliyekuchelewesha kufika panapo nafasi, leo tunashughulika naye. Usione hata ulipo, unaweza ukadhani uko salama, lakini hapo ulipo inawezekana sio mahali ambapo Mungu alikusudia ufike au alikusudia uwepo. Tamani panapo nafasi, palipotakiwa uwepo ufike. Na sasa tunang'oa kila pando la adui shetani lililokuchelewesha kufika panapo nafasi. Tunabomoa kila kuta zilizojengwa na shetani ili usifike panapo nafasi. Tunabomoa kila beria zilizowekwa ili usifike panapo nafasi. Robo hii ya pili, pokea nafasi yako, pokea ushindi wako, pokea Bwana kufikishe mwenyewe. Zaburi anasema 18:19. Zaburi anasema katika 18:19, Anasema walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Kuanzia pale 18 anasema walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa na mimi. Daudi, mtu aliyejaa imani, katika enzi yake alijua ukimtegemea Mungu, Mungu akiwa upande wako, namna ambavyo maadui wananyamazishwa kimya, namna ambavyo vita vikiinuka juu yako lazima ushinde. Daudi akasema waliponikabili siku ya msiba wangu, maanake wakapambana na mimi, nisiondoke katika shida, nisiondoke katika msiba, nisitoke katika ufaulu wa chini, niendelee kung'ang'anizwa kule kule. Anasema Bwana alinitoa akanipeleka panapo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alipendezwa na mimi. Na mimi natamani kwa maisha yako ya robo temu hii, Bwana apendezwe na maisha yako, akutoe akufikishe panapo nafasi. Lile kusudi la wazazi wako kukuleta hapa litimie. Lile kusudi la kulipa ada hapa Seku litimie, uvunje hata rekodi. Walitaka ufaulu, lakini iwe 1 ya 7 na A zote kwa jina la Yesu. Daudi anasema katika ile 118 Zaburi, tuiangalie tena ili tuweze kwenda vizuri. 118 Zaburi mstari ule wa 5 anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida yangu anasema nalimwita Bwana, na sisi leo tunamwita Bwana kwa kuwa tunayo shida, tunalo hitaji kitaaluma, tunalo hitaji la kufaulu, tunalo hitaji la ushindi mkubwa, tunamwita Bwana. Daudi anasema nilipomwita Bwana katika shida, Bwana alinijibu akaniweka panapo nafasi. Na wewe leo Bwana umwite, Bwana tumuite, Bwana achilie majawabu, akuweke panapo nafasi. Piga makofi kwa Mungu. Narudia tena, ipo nafasi. Bwana anahitaji akuweke. Ipo nafasi, Bwana anahitaji akuweke. Mungu kukuleta hapa, nakwambia hivi, sio kwa kubahatisha wewe. Haujaja kwa bahati mbaya, haujaja kwa kukosea. Mungu alikujua naye alikuchagua, akakutoa shule X akakuleta hapa, akakutoa mji mkubwa wa maana akakuleta hapa, akakutoa kwenye maisha mazuri zaidi akakuleta hapa, kwa sababu alikuwa na kusudi na wewe. Sio kwamba upo kwa sababu umekosa shule Mungu. Sema amen. Sema amen. Acha kusudi la Mungu litimie. Wanangu, acha kusudi la Mungu litimie. Mungu akufikishe pale ambapo alikusudia ufike. Piga makofi kwa Mungu. Piga makofi kwa Mungu. Tena makofi kwa Mungu. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Usione kushindwa, ona kushinda. Hata kama mapito ni magumu, hata kama masomo ni magumu, hata kama mwalimu anafundisha huelewi, hata kama unajitahidi lakini huelewi, acha siku ya leo huyu anayefanya usielewe, Bwana ashughulike naye. Maana anayefanya usielewe, huyo ni shetani. Anamwaga roho za ujinga kwa wanafunzi, anamwaga roho za upumbavu kwa wanafunzi, anamwaga roho za kusahau sahau kwa wanafunzi. Leo tunazing'oa roho za ujinga, roho za upumbavu, roho za kusahau sahau, tunazing'oa ndani ya vichwa, ndani ya akili za watu wa Mungu. Hizo roho tunazing'oa kwa jina la Yesu, ziwe mbali na sisi. Ukifundishwa uelewe. Roho hii Bwana akufikishe panapo nafasi. Biblia inaniambia katika Yeremia ile 29 ukisoma mstari wa 11, Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mungu anasema. Kwa nini anasema hivi? Kuna watu wakifika wakati mgumu wanakata tamaa, wanaona kama Mungu amewaacha. Hajakuacha. Leo mwambie Baba. Kuna wakati watu wanapambana, anasoma sana lakini mafanikio kidogo. Anasoma sana, siku ya mtihani ana F. Anasoma sana, siku ya mtihani wa mwisho anakata tamaa, anaona kushindwa, anaona mwisho wake, anaona sasa afadhali shule hii ni hali hata nipelekwe shule yoyote nayoweza kupata hata division 4. Lakini Mungu akiyajua mawazo hayo, anasema katika kitabu cha Yeremia ile 29:11 ukienda mpaka 14, Bwana anasema mimi Mungu najua mawazo ninayowawazia ninyi. Anasema ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya ninayowawazia ninyi. Nawawazia ninyi kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kuna mahali katikati tumaini liliondoka. Kuna mahali robo ya kwanza tumaini liliondoka. Lakini Baba anasema nawawazia mema kuwapa ninyi tumaini Hiyo mizimu najitenga nayo, mizimu ya ukoo, hata kama walioitambika wameshakufa, na hiyo mizimu ikafe kama wao walioitambika. Ikiwa hiyo mizimu walioitambika bado wapo, inatufuatilia leo hii mimi ninajivua katika orodha ya wanafamilia hiyo wanaoongozwa na hiyo mizimu, na ikataa kwa jina Yesu. Yale maroho fuatilizi yanayofuatilia watu wa ukoo wetu wasifanikiwe, wasisome, wasifaulu, hayo maroho nayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yote miwili juu. Waombeaji baadaye mtaingia kuombea mbele, mtaanza kuombea viongozi, mtaingia kwenye maombi ya kuombea watu hawa. Kuna vifungo vya watu hapa vinadondoka, kuna watu wamefungwa hapa, vifungo haijalishi walifungwa mchana, lakini hivyo vifungo vinadondoka. Nasema nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Sema, hii ni ishara ya kusalenda kwamba tunahitaji msaada wa Mungu aliye hai. Hii usifanye hivi, nyosha mkono, nyosha mkono, nasema nyosha mkono, nasema nyosha mkono, nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, leo hii ninavua kila namna iliyonichelewesha katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe shetani, nakataa uwekezaji wako wote juu ya maisha yangu. Ewe shetani, ninakataa ile mipango juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, toka magonjwa, toka uchawi, toka, toka kwa jina la Yesu. Wewe roho nafasi umenichelewesha leo nakukataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nini, roho ya ushindi, roho ya baraka, ninaona mabinti zangu, mabinti zangu hapo katikati. Yesu mtenda maajabu akutendee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi, pokea baraka, pokea, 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 pokea. Aliyekuchelewesha hapo. Ninaona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, naona uwepo wa Mungu usio wa kawaida, ninaona roho na kanisa katika wa Bwana uliyenunua kwa damu ya Yesu Kristo. Mageuzi, fanya mageuzi, fanya mageuzi, fanya mageuzi hapa ndani ya mioyo ya mabinti haya, mageuzi sasa, mageuzi sasa, pokea, pokea, pokea. Ulichelewa, ulichelewa. Kilicho cha kwangu, kile chochote kilichocheleweshwa leo hii nakirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narejesha alama zangu, narejesha nafasi yangu, narejesha ushindi wangu. Huo ushindi, hiyo nafasi ilicheleweshwa, ilicheleweshwa na adui shetani. Nami leo adui shetani ninamng'oa katika malango yangu yote, katika akili zangu, katika fahamu zangu, ninang'oa kazi za shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba maombi ya kurejesha, rejesha fahamu zako, rejesha nafasi yako, rejesha ushindi wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, wewe ulisema nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tazama wale uliowainua katika mahali hapa, ndani ya shule za Tanzania, uliwainua hawa ukisema unazalisha kizazi cha wasomi wanaokucha wewe. Yesu, tazama milango ya kuzimu iliyoinuka juu yao hawa kwa jina lako Yesu, leo hii ukaifunge, ukaifunge, ukaifunge kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha kila nafasi